Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Wabayakum wa jannat firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Walaqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Walabisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-aizza, nimesoma kirama aya hizi katika Suratu Baqara kuanzia aya ya 102. Hii imo katika Suratu Baqara, sura iliyosimulia ng'ombe. Lakini kipande cha aya hii ni aya moja tu. Nilipokisoma tayari wenye kufahamu na wale madaktari au matabibu wa ruqya shar'iyya washafahamu kana kwamba nataka kuzungumzia majini. Ulimwengu huu wa majini nimeuzungumzia mara kwa mara, lakini leo kuna jambo nimeona ipo haja nilizungumze kama indhar na notisi na fawaida ya ziada. Unajua si tunapata kusema kutokamana na tunavyowasikia watu au tunavyosimuliwa na watu. Kwanza kabisa, wakati tunasomeshwa kazi ya da'wa, kazi ya kulingania, kazi hii ina miko kidogo. Miongoni mwa miko yake tulikatazwa sisi kutaja amradhul umma, tusitaje maradhi ya umma, kwa sababu ukitaja maradhi ya umma unakuwa hulinganii, bali unawachochea watu waendee maasi. Mathalan, ukawa unatoa nasiha msikitini ukasema, jamani, leo uzinzi umekithiri katika jamii, hata ukipita sehemu fulani unakuta wanawake wanajiuza shilingi kadha wa kadha wa kadha. Basi kama kuna mtu siku mbili alitubia gonjwa hilo na bado hajapona vizuri maradhi hayo, basi unaanza kumwamsha hisia zake kwamba kumbe sehemu fulani tena mimi nilikuwa nawapata kwa expensive wanawake, kumbe bei rahisi, unaweza ukamtoa hapa msikitini ukampeleka tena katika maasia. Hiyo ni katika miko ya da'wa. Aibu za umma, amradhul umma, tuziombee dua, lakini tusiaziainishe, tusiweke wazi. Inawezekana ile tiba tunayokusudia tukawa tumeharibu. Lakini uwanja wa da'wa una miko mingi pia. Pia kuna usuli nisaa, namna ya kuzungumza na wanawake.
Tunaambiwa mawaidha, ukizungumza na wanawake, hebu jiekti kana kwamba unaongea na mamako mzazi. Usizungumze na wanawake ukawa unawakashifu. Mathalan, wanawake wamepita hapa, wanapita wanawake uchi, mtu anatingishika, anaonekana hivi. Ahisi heshima kwa wanawake. Hata Qurani yenyewe imemstiri sana mwanamke kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni katika miko ya da'wa, na pia unavyofanya da'wa elekezi katika jamii, basi lazima uwe na mazungumzo kwamba hizi lugha watazipokea watoto, mara nyingine watu wazima, na inawezekana ukazungumza kitu kwa nia nzuri, lakini jamii ikakipokea vibaya. Mara nyingine inatokea kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini katika masala kama haya. Lengo na makusudio ya kuzungumza hivi ni nini? Hata uwanja wa tiba. Alhamdulillah, tiba hii ni nzuri, tiba ya mashetani. Hizi aya nilizozisoma katika kitabu cha Arruqya Shar'iyya kwa kifupi, bila kuzifasiri, maana nikizifasiri tutachukua muda, ni aya zinatuthibitishia kwamba as-sihr haram, uchawi ni jambo la haramu, uchawi ni jambo halifai. Tena mimi nitakwambia si kwamba halifai tu, hata ile kujifunza ilmu ya uchawi ni makosa. Kuna baadhi ya ilmu hata kama ni mbaya, kule kujifunza kwake ni bora kuliko kutokuijua. So tunaambiwa tutafute ilmu mpaka katika midomo ya nguruwe, lakini kuna baadhi ya ilmu hazifai kuzisogelea hata kujifunza. So kujifunza kwenyewe ni dhambi, kama Allah asema watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Kwa hiyo kujifunza pia uchawi ni mambo ya shirki. Sasa basi, kutokamana na hali hii, atuba, matabibu ambao tunazungumzia dunia na umma, ili tuwaelekeze katika tiba zilizokuwa sahihi na salama. Mara nyingine unakutana na mgonjwa anakupa feedback, full information, alikuwa mwanga zamani, alifanya kadha, alifanya kadha, basi akifanya hivi unakuta mtu anarogeka na wewe unapata kufunguka, ala, kumbe wachawi wakifanya hivi wanarogezea. Sasa kile kitendo kile usikihadithie katika jamii. Haya ni makosa, na unawaelekeza watu katika fani ya uchawi kwamba wachawi ili udhurike huwa wanafanya hivi, wanakufanya hivi, usiku akija anafanya vile. Pale kuna baadhi ya vitu yule ambaye ni mchawi hajatakharaj, hajaingia indipo katika uchawi, unamuongezea material. Na yule ambaye mwingine hakuwahi, anaweza akaudhiwa tu akapata kasiriko, kwa sababu mtu akiwa kwenye mitihani mara nyingine anakuwa panic, mara nyingine mtu anakasirika mpaka anatafuta njia ya kuua. Sasa hofu ndo zimewajaa. Sasa kama kuna kuua kinyemela nyemela, nikipata hivi naweza nikaua, basi anaweza akapitia mlango kama huo. Akasema nilisikia darsa ya mtu fulani alikuwa akielezea ruqya, lakini akasema kumbe ukichukua mfano maji ya maiti, sijui ukafanya na hiki, kumbe unaweza kumuua mtu. Mtu akajaribu na pengine ikawa kweli ni njia za kiuchawi. Sasa ukifanya kama hivi si kwamba utakuwa ni hodari kwamba umejua siri za wachawi. Siri za wachawi zinajulikana kweli kweli, lakini inatakiwa zisizungumzwe. Na hata yule ambaye ametoka katika uchawi wanakosea anavyokuja kwenye social media kwamba sisi usiku tulikuwa tukifanya hivi tukifanya hivi, kwa sababu kisheria ukitoka katika maasia ukitubia hutakiwi kuyataja. Na kupa aya Allah sema inna Allaha la yuhibbul jahra bisu, Mwenyezi Mungu pia hapendi mtu anayejiintroduce kwa machafu ambayo ameyafanya. Tuliona hikayati nyingi ya tazama za Nabii Allahi Musa alayhi wa nabiyina salatu wassalam. Kuna mama alihukumiwa kwenda peponi kwa kesi ya kutembea na mtoto wake, lakini baadaye akahukumiwa tena kwenda motoni baada ya kuifichua ile siri, kwa sababu ilikuwa ni siri kati ya yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni eneo nimeona tukumbushane, mimi kuikumbusha nafsi yangu na watu wote ambao wanathubuti kuleta jambo hili la faida, kwamba mambo ya uchawi yasizungumzwe. Tunafungua milango mingi, mwisho tutawafanya watu tukiwa ndani ya vivuli vya dini wawe wachawi na kuendelea na kadhalika. Hili ni jambo la kwanza. Huu ni ushauri, ni ushauri almutashawar mutaman. Ukiweza utauchukua ushauri huu kama ni mzuri, Na kama ni mbaya basi niachie mwenyewe, kwa sababu kwa ushauri huu nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jambo la pili ambalo nimeona nilitaje tena, kuna baadhi ya watu ni wafungue masikio, hasa kina dada. Kuna baadhi ya watu ni wafungue masikio kwa kitu kifuatacho. Mtu unamkuta yuko Oman, yuko Dubai, yuko USA na nchi zote za mbali, ana matatizo, pengine ana mashetani, ana mashaka au amerogwa, inawezekana kabisa. Sasa kule aliko anakuambia ustadhi, na kuomba unitizamie matatizo yangu nini. Hiyo kusema tu kutizamia ni jambo la haramu. Man ataa arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga bao au mpiga ramli, wasaddaqahu bima yaqul, akamwamini yale aliyoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu ashamkufuru aliokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Hapa kuna masala madogo katika ramli. Ramli ni haram, haifai hata kwa bahati mbaya. Man ataa arrafan, atakayemwendea mpiga ramli, wasalahu an shay, na akamuuliza kitu tena asimwamini, amuulize kitu na asimwamini, bwana vipi kuhusiana na fulani, kumuuliza tu, fad kharaja min alislam au la tuqbal salatuhu 40 yauma, ibada zake siku 40 zinasimamishwa, Allah hana haja nazo. Kwa hiyo kadhaba munajim wa in kana sadiqa. Hata Mtume anasema amedanganya mpiga ramli, sawa, ya nyota au ya kuandika andika, hata kama ikiwa amesema kweli. Maana mara nyingine mbona wanasema si kweli, mbona kapatia? Kwa sababu ametumia njia ambazo sizo. Kwa hiyo wale ninaowaamini nini, niwaambie watu kwamba hebu nitizamie sasa itakuwaje. Njia ya kutizama ya sheria, kuna dalili karibia 60 za maradhi ya giza zimewekwa na wanazuoni, zile mtu anasomewa. Dalili ya pili ni kusomewa Qur'ani katika macho, pia inadhihirisha mtu ana sihiri. Hii ndio njia nyingine. Kwa hiyo watu wakisema shekhe fulani aliniambia kivuli changu kimechukuliwa, hata umnasibishe ni shekhe, yeye anajuaje masala haya? Masala ya ghaibu haya tumwachie Mwenyezi Mungu peke yake. Sehemu ya pili njema ambayo ndio imesababisha leo nije hapa, kuna baadhi ya maukhta unamkuta mtu yuko na pete, na sisi tunaulizwa sana pete ya bahati, sijui pete ya nini. Huku kwenye pete ya bahati niweke akiba, isipokuwa mfano leo nimepata mgeni, wala si mtuhumu kwa ukweli wake, lakini vile nilivyomshauri nikapata hamu nanyi nikushaurini watiza. Akaniambia, ustadhi, naomba niulize swali. Nikamwambia inshallah uliza swali lako na Mwenyezi Mungu akiniwafikia inshallah nitakujibu. Asema umeiona hii pete, na mara nyingi zinakuwa ghali, zinakuwa silver, inakuwa dhahabu, inakuwa pete ya almasi. Pete waweza ukajenga nyumba, lakini mtu maisha yake hatari kweli kweli. Hii pete ina mwenyewe. Nikamwambia repeat again, ambia hii pete ina mtu wake, na watu wa sampulini wengi. Sasa leo nilikuwa nataka niwashauri, mtu wake yuko wa aina gani? Anasema siku hizi simhisi, manake huwa akijaga na msikiaga kwa upande huu, siku hizi simhisi, hata nikifikwa na tatizo simhisi. Nikamwambia mtu wake nani? Jini ndo nimemtengenezea pete hii ya dhahabu, nimenunua pesa nyingi kweli kweli. Nikamwambia very good kabisa. Kuna faida yoyote anakupa katika mwili? Ambia faida nyingi kweli kweli. Nikamwambia mfano. Asema likitokea jambo ananiambia, mara nyingine ananiambia usipite njia hii, pita ile. Wakati mwingine ananiambia simama uswali qiyamul layl, kusoma mambo yako sio mazuri. Wakati mwingine kama sehemu kuna wachawi ananiambia niondoke. Akiwa mtu ni mchawi ananionyesha yule mwanga, ananipa faida. Lakini siku hizi nahisi kama nipige makelele, nasikia kuumwa kichwa na nini, siku hizi simuhisi. Kwa hiyo unasemaje? Ambia shekhe, naomba uniitie, umwambie kama nimemkosea anisamehe, na kama si hivyo, kama kuna mwingine niongezee. La haula wala quwwata illa billah. Sasa haya mashaka sio huyu peke yake, malayina nas, Mabilionea ya watu wanapitisha maisha kama haya. Nasaha nataka kukuambia ambaye una pete, wallahi wa billahi wa tallah, hayo ni mashaka makubwa. Sio binadamu, sio jini. Mambo ya dakika 5 mbele hakuna anayejua isipokuwa Allah. Alimul ghaibi fala yudhhira ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mambo ya ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ghaibu mara nyingi ni taqyid, ilokuwa mutlaq, sio pahala pake, lakini masala ya ghaibu anayajua Mwenyezi Mungu. Na tulisomeshwa katika fiqhi tukaambiwa atawaghit kathirun, tawaghuti si mmoja, si shetani tu, ni mambo mengi, anaenea kila pahala, lakini waruusahum khamsa, na maraisi wao ni watano. Minhum, miongoni mwao, alladhi yadai ilmu lghaibi min dunillah, anayedai anajua mambo ya kesho kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni katika raisi tawaghuti, katika vichwa vya matwaghuti, anayejua mambo ya ghaibu. Kwa hiyo huyu jini anavyokuambia usipite hii njia, kutakuwa kuna balaa mbele, si kweli. Huyu anakuchanganya, hajui mambo hata yeye jini atakaompata baadaye, baada ya sekunde moja hajui. Haya anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, sio wewe, acha jini, acha malaika, hakuna kiumbe anaweza akakusaidia hata tonge moja la riziki kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jini hana uwezo wa kukuruzuku, jini hana uwezo wa kukuambia yatakayotokea mbeleni, hana msaada wowote na wewe, bali kuwa na wewe umepata madhara mengi sana katika mwili. Yoyote atakayetahammal mashakili ya majini mwilini mwake, mwenye mapete ambayo ameyavaa, kwanza ni haramu kuishi na yule jini akikuingia katika kiwiliwili, kwa sababu la dhiraran wala dharara. Hatutakiwi sisi kutafuta sababu za madhara. Sasa yule jini akikuingia tu bismillah katika mwili, miongoni mwa mambo unayoyahisi huwezi kuwa kawaida tena. Miongoni mwa matatizo yako, kichwa kitakuwa kinakuuma muda wote, au kitakuwa kizito, mara mgongo, mara miguu. Ukisikia kuna msiba wewe homa, usiku mara vitisho, utakuwa unawachunuku watu. Unaweza ukamchunuku hata mzazi wako, hisia zinakuambia mchawi huyu mzazi wako, kumbe ni athari za mashetani. Lakini mbona sisi wengine hatuna hivyo vitu na riziki yetu tunapata kilaini kabisa, matonge tunapata. Na mara nyingi watu ambao wanasema ana mtu wake ndo ukiwatizama wana shida kweli kweli. Na usishangae jini kukuambia jitahidi uswali. Jini ni mjanja, atokea lini shetani ya kulingania kheri wewe? Kwa sababu siku ya kudondoka roho ndo utajua kwamba hapo ikhlasi ulikuwa huna, ulikuwa ukiswali kwa ajili ya jini. Yani anakupoteza kiaina aina. Huyo ni karina akuachii, huyo anakupoteza step by step. Kwa hiyo kinachotakiwa kisharia kabisa, yule mtu ambaye vitu hivi vimemwingia mwilini asiwe na yakini kwamba kuna wadudu wazuri. Wadudu wazuri, majini wazuri ni wale wacha Mungu ambao hawana sifa ya kumwingia mwanadamu na wanatenda ibada zao misikitini humo halikadhalika. Lakini madudu mabaya ni wale wanaomwingia mwanadamu kwa sababu wanamfanya asifanye ibada zake vizuri, ndio maana mara periodi na kadhalika. Sasa katika hili, ukishakuwa na athari kama hizi, njia pekee wewe inatakiwa kwanza usafishe nafsi yako. Jini alokaa mwilini mwako usimhesabie ni mzuri, sema huyu ni adui, amekuja mimi kunishambulia, kuninyima raha. Inshallah kheri. Mimi nasema hata jini awe mwema, kile kitendo cha kukuingia mwilini, so material ya jini na wewe ni tofauti, lazima kuna nukuswani, mapungufu mengi katika afya yako yatapatikana. Utakosa macho kwa sababu ya yule jini alokuingia. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akikwambia una wadudu wazuri na wabaya, mwambie wote si wazuri kwangu, ili wawe wazuri waniache kama nilivyo, wasiniingie, wasikudhuru. Utaona hayo mashakili yatakuondoka. Kwa hiyo si kweli wale ambao wanaosema wana pete za majini zinawasaidia, kitu hicho mara moja wakipinge, Wakiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakayewasimamia, na wasidai kwa maustadhi, labda kama mimi, labda kwa wengine, ahlan wa sahla, kwamba Sheikh Uthmani atanipa pete, mimi nitakupa Qurani ndugu yangu, nitakupa dua sabaha wal masaa, adhkar sabaha wal masaa, dua za asubuhi na jioni, nitakufundisha sunna kablia baadia, nitakusomesha Qurani na adhkari uzisome. Lakini masala ya pete, hiyo habari mimi mwenyewe sina pete. Pete nikivaa nivae kama urembo tu basi khalas. Upande wa pili tuondoe mashaka. Majini siku zote tukisoma hizi aya, vitendo wanavyofuata mwishoni, lengo lao yufarriquna baina almar'i wa zawji, lengo ni kufarikisha na kuleta fitna. Unamkuta mwanamke mwingine anakuja analalamika, anasema, shekhe, mimi nilikuwa niko vizuri na mume wangu, tokea mume wangu alivyoongeza mke wa pili, basi siishi kuumwa. Usiku anatokea mwanamke ananikaba kisawasawa, na mume wangu akija kwangu hafanyi kazi sawasawa, alafu naingia period kwenda mbele. Kwa hiyo yule mwanamke mwenzangu ananichawia, ataniua. Mara nyingine haiishii tu mpaka anakwenda kuchafuliwa, pengine kibinti kilichoolewa kitoto kidogo kina nikabu chake, kisha kashifiwa, kisha bebwa mimba, mwisho kwa fitna kama hizi anaachwa na anatuhumiwa uchawi, na nyumba ndogo wametuhumiwa sana masala ya kichawi. Sasa mimi nakuambieni, unamkuta binti anakula yamini na mashafu, wallahi hizi habari sijui. Na mwanaume kwa sababu hajui shari za maibilisi, anamshika koo binti wa watu, wewe bwana, nitakuacha, unaiharibu familia yangu. Kama hayo mambo unayosema, mimi nitaita shekhe asome dua. Hapana, huyu mkeo wa kwanza ni muda mwingi alikuwa na hizo fitna za maibilisi. Miongoni leo katika jamii tunaoishi nayo, zinaa imekuwa kitu rahisi kuliko ndoa, na huu ni ukweli usiopingika. Na miongoni mwa vitu ambavyo ibilisi anavimaindi vibaya, anavichukia ni jambo la ndoa. Na ndoa ikifungwa kama hamjui, ibilisi anadhalilika kama hamtambui, kwa sababu watu wanapata thawabu ya mara mbili zaidi. Ile dini tunaoihubiri inaongezeka nusu yake kwa watu kuingia katika ndoa. Ili jambo ibilisi hawezi kulipenda hata kidogo, hata kidogo. Sasa unakuta mtu alikuwa na majini zamani, walikuwa wakimtafuna taratibu taratibu, majini wanatafuta sababu. Sasa hivi akaolewa mke wa pili, wanachukua kivuli cha mwanamke, haonekani uso, anakuja kunyongwa huyu bibi mkubwa, alafu baada hapo wanaanza kumletea kitu kinaitwa istihadha. Mtume alisema kinaitwa raqadhatun minashaitani. Mtume alithibitisha, mwanamke mmoja ambia mimi natokwa na damu sana ya hedhi. Mtume alimbia laisatil haidh, hiyo si hedhi, hedhi haiwi hivyo, huo ni mguso wa shetani. Sasa shetani ule wakati anakuja kugusa ili atie fitna tu, si kitu chengine. Sasa kabla hujachukua maamuzi, we baba, huyu mke wako afanyiwe arruqya shar'iyya. Akifanyiwa ruqya, haya mambo yatakwisha. Tatizo sasa hili nalo ni tatizo hili. Kuna baadhi ya watu hizi ruqya za sharia wanaziona kama ni mambo ya kiushirikina, sijui hata kwa tatizo gani, sijui kwa sababu gani, na wanaangamia kwa sababu wanawake ni wateja wengi sana wa majini, wanaonewa sana kina mama na mashetani. Unamkuta mtu anamzuia mke wake ndani na hijabu zake, naye ni mtu wa sunna, hajui kufanya arruqya sharia, wala hayupo tayari kumpeleka mke wake kwa maasatidh kwenye vituo vya tiba ili akashughulikiwe. Sasa hao wanawake unamkuta anaungua na majini. Kuna baadhi ya wanawake wengi, mume wangu haniruhusu, na huyo mume hamgusi huyo mke make kisirani, akirudi kila siku majini wanatibuka. Huyu mume anajiona mtu wa sunna, kumbe naye papo hapo shetani anamtumia. Ndo hayo tulioyaona Mombasa humo, wanawake na majuba yao eti wanaenda kanisani kuombewa, kwa sababu walikuwa hawajapata ilaji hawa maskini ya Mungu, hawakupata ilaji. Kwa hiyo pia vile vile wanaume tuwe na busara, na kama unaona watu hawa pengine hawawezi soma Qurani vizuri, hawafuati taratibu vizuri, basi sio uwahepe, warekebishe pale unapoweza. La si hivyo basi na wewe unayo fursa, jifunze utibie ahali zako. Jifunze utibie ahali zako, lakini sio vizuri binti wa watu ushamchukua alafu anaugua usimtibie, si mambo ya busara. Nafikiri sikupenda leo maneno yangu yawe marefu, nilikuwa nimesema nikome hapo, watu wafanyiwe ruqya, lakini mambo niliyoyapinga la mwanzo Haya masala ya kusema hii pete wameniambia nivae kwa sababu ya jini wangu ni mzuri, hiyo habari haipo kabisa. Kizuri ni amali. Kitu cha pili nilikuwa nataka niwaambie watu ambao wanashughulika na tiba kama hizi, mambo ya sihiri tusiyaweke wazi, tusiyaweke wazi, kwa sababu tutawafundisha watu uchawi tukiamini kana kwamba ndo tunahubiri, kumbe tunapoteza. Kitu cha tatu niseme tu vile vile, kila mmoja ajitahidi sana kujua vitimbi vya shetani, vitimbi 70 vya shetani, lakini leo sio siku yake. Vyote hivi nitakuja kuvizungumza, make mashetani wana vitimbi. Waweza ukajiona ndo upo katika uchamungu, kumbe shetani anakuchezea kwa wakati huo. Baada ya hapo, nisisahau nami kukukaribisha katika kituo chetu hichi cha Arruqya Shar'iyya. Sisi tunafanya usiku na mchana masala haya ya tiba, wala si aibu, haya tunasema waziwazi tena kwa kifua mbele. So ni jambo sisi tunasema akramana Allah, Mwenyezi Mungu ametukirimu kutupa neema hii, kwa sababu tunajua hata mahospitalini tiba hii hakuna kabisa, hata makanisani tiba hii hakuna, hata kwa waganga tiba hii hakuna. Kwa hiyo sisi tunasema watu wa kanisani waje tuwatibu na shifa ya Qur'ani. Tunasema waganga wa kienyeji waje tuwatibu, watu wa mahospitalini waje tuwasomee Qur'an al-Karim. So Qur'an ni shifa juu ya kila kitu. Sambamba na hivyo pia kuna mimea ambayo pia tumeisoma, imependelewa, inafukuza vitu vichafu kama hivi. Nishawahi kuzungumza hizi pisi 8, mtu akizitumia inasaidia. Kuna baadhi ya watu wanasema akitumiwa, kuingiliwa au kuingia na hisi kama kisu tumboni, hizo zote ni alama za sihiri. Kuna dawa inaitwa sihiriyo ashqiyu powder, mtu akiipata hii insha Allah, yale mambo ya sihiri tumboni pia vile vile yatamsaidia. Nazitaja hizi kwa sababu mtu mwingine, da shekhe, umesema nami niko hivyo hivyo, mbona hujatuambia hata dawa? Ndio maana ninalazimika kurefusha maneno niyaseme hayo. Hii ni jambo la kwanza kwa haraka. Hii dawa inasaidia nini? Nikusomee maelezo. Hufungua na kufunga hedhi, hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama kooni, hupunguza hasira za majini, hufungua uzazi uliofungwa na jini, hulinda mimba inayoharibika mara kwa mara, humuongezea mwanamke hamu ya tendo. Wale wanawake ambao wamekwama katika hamu ya tendo pia inasaidia. Lakini kuna ya pili pia vile vile hutibu kichwa. Hii ni ya kufukiza tu, na mtu ukifukiza ukiwa na hayo mambo ya kichawi ni masti utapike. Hutuliza moyo wenye hofu ya haraka, ule moyo. Juzi alikuja kijana mmoja hapa, huyu kijana Mwenyezi Mungu ampe afya, amedhoofika, anaugua 10 years ago, miaka 10 iliyopita yupo katika hali hii. Una tatizo gani shekhe? Anaambia shika. Basi alinisogezea hivi nikashika ziwa lake, la haula, awal marra sijai kuona, yani mkono mpaka unapigwa hivi mapigo ya moyo. Nikamwambia bado unaishi ndugu yangu? Ambia ndio hivi ustadh, nateseka. Hospitali wanasemaje? Ambia nimepimwa vipimo vyote sina tatizo la moyo. Nikamwambia basi ushapona. Mashetani tu, mashetani wana taabu. Hebu tukaeni mbali na maasi, inshallah tutapona na hii mitihani ya mashetani. Tujitahidi sana kufanya dhikri. Mtu anayefanya dhikri kwa imani ya hali ya juu, huyu shetani wanamuogopa. Tujipambe na sunna, tujiweke mbali na maasia, tusikae muda mrefu na majanaba. Hata usiku umejunubika, iwe dharura wewe kulala nalo bwana. Hata ukiamka asubuhi mchafu mzito, hata ile alfajiri huiwezi. Na Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Tahara ni silaha ya mashaitani. Kwa hiyo vivyo hivyo ikhwa, hii inatuliza masala hayo ya moyo kwenda mbio, hutoa hasira rohoni, hufukuza mashaitani haraka mno, na ndoto mbaya pia vile vile. Maelezo ni mengi yananichosha, lakini pia vile vile hii ni dawa mambo ya husda, ile sihiri, ngozi ikiwa inasisimka mara kwa mara, tumia vitu kama hivi. Hii ni ya kujifukiza na kukoga, ni dawa maarufu sana hii, inaitwa Sihiria Ashqiyu Powder. Lakini pia sambamba na hiyo kuna dawa nyingine, mafuta yake makali mazuri haya, Sihiri Ashqiyu Masaji yameitwa. Haya huondoa athari yoyote ya kichawi. Ni mafuta tumeyachanganya, nimeyaeleza mara nyingi na leo naendelea kuyaeleza. Pia hii nayo unaweza ukapambana nayo katika masala ya kichawi. Nazileta hizi kwa sababu ni dozi kamili. Hivi ni vidonge tu vyeusi. Vidonge vina harufu ambayo mtu mwenye majini inamkera. Naona vidonge hivi. Basi hichi mtu akinywa ile habari yake tumboni anakisikia. Kimeitwa chenye mukhallat, maana takhlit. Kimechanganywa madawa mengi ndani yake.
Pia vile vile hivi vidonge tumetengeneza, kuna watu ambao hawawezi dawa za unga, basi inakuwa rahisi. Lakini pia kuna kinga ya nyumbani, mtu akaimwaga au akapiga deki au akaichoma, inamsaidia. Dawa nyingine bakalhadi. Bakalhadi ni mmea wa Kiarabu, lakini ndani yake tumechanganya dawa nyingi sana. Pia hal kadhalika ni mapambano ya mtu ambaye ana hedhi sokoma, pia inamsaidia kwa sababu ya shetani. Ya mwisho ni vidonge vyeusi, vidonge hatari vya kumtoa mtu mwenye sihiri. Sasa hizi dawa hizi ziko pisi takriban 8. Mtu apate kisomo cha nguvu, lakini pia apate madawa ya kunywa, ya kujifukiza, ya kukoga na ya kupaka. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Dawa hizi ni dawa baridi, hata mjamzito anaweza akatumia hata mtoto mchanga. Manake leo nimeshangaa, sipendi kuzidisha maneno, hebu nijalie ili liwe la mwisho. Juzi naletewa eti mtoto sijui miaka 4 ile au 5, eti mtoto ana sukari. Umeona wapi mambo kama haya? Hao madaktari wenyewe hospitalini wasema, ha, hii sasa too much. Ambia wewe, hebu nenda kapigwe dua za mapepo. Sukari hii, sukari ya namna gani kama hivi? Zamani nilimpata mtoto kama huyo, alikuwa anaambiwa ana sukari, mtoto mdogo wa kike kanyongea, mpaka mama yake kanunua ile geji ya kipimo cha sukari. Angalia mashetani walivyokuwa, mimi naweza nikasema wahuni. Basi ile sukari ikionekana iko level, iko hali nzuri, ndo mtoto yuko hoi taabani wa kufa. Ikionekana imeshuka kiasi ambacho ikishuka hapo mtu lazima afe, ndo mtoto anacheza mpira huku. Hii ni alama ya sukari mbaya ya mashetani. Kwa hiyo mashetani wanapandikiza homa, wanapandikiza wasiwasi, wanapandikiza mtu haoni kabisa. Nishawahi kumfanyia mtu tiba haoni, lakini chanzo ilikuwa ni mashetani. Kwa hiyo insha Allah, baada ya kuyaeleza hayo nikome hapo, tukumbuke tu wasia wa mwanzo, wajazakumullahu khair. Lakini sambamba na hivyo nisisahau tena, nataka kukupeni kontakti zangu ili wale ambao watakaohitaji ushauri na nasaha na kusomeshana masala haya ya tiba, au na watu kuja kuhitaji tiba zetu hizi na pamoja na kutibiwa popote ulipo, tuna uwezo insha Allah kukuletea dawa kama hizi na kukusomea hata mbali uliko, hata uko uliko mbali, tuna uwezo. Kama leo niliongea na kina mama wapo katika nchi ya South na USA. Mama mmoja ambia nakuomba uje, analia. Nikamwambia popote ulipo msaada wetu utakufikia insha Allah. Hapo ulipo nitakuelekeza, nitakusaidiaje hapo hapo ulipo, nitakusomea na nafuu inapatikana. Niko na namba nyingi sana, sitoona tabu kuzitaja. Kuna namba ya Tigo plus 255 65 28 91 12 6. Lakini pia Airtel 0786 05 59 60. Lakini Airtel 0784 12 28 58, na namba ya Vodacom ni 0764 18 50 48. Kwa wewe uliokuwa nje utaanza na plus 55. So ndo kodi ya nchi yetu ya Tanzania. Naweza nikakuonesha kwa karibu ukapata kuona zaidi, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kuona hivyo, kuna baadhi ya namba sitozitaja, lakini nitakuonesha tu inshallah. Lakini wacha nisiwe mvivu, nazitaja kwa kirama. Kuna Vodacom nyingine 0746 26 13 78. Kuna Voda tena 0766 22 76 32. Airtel kuna 0692 42 0355. Airtel tena 0784 12 29 33 na Airtel ya mwisho 0692 42 00 91. Ni vizuri tukashirikiana kupiga namba tofauti tofauti kwa sababu ya kupunguza pia vile vile zogo la mtu da. Kila nikipiga simu iko bize. Kwa hiyo hizi zote ziko hewani, anytime piga insha Allahu taala, utaitikiwa na utahudumikiwa insha Allah bila ya dhulma. Tunashukuru kuendelea kufuatilia insha Allah chaneli hizi za Kiislamu, hususan nisiwe mwezi wa fadhila, kuendelea kukushukuruni kwa wale ambao mnamsapoti kwa njia moja ama nyingine Sheikh Othman katika mafundisho yake na katika tiba zake. Nikushukuruni sana, kwa sababu washukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shukran wa jazakumullahu khaira.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.